Vyuo vikuu nchini vimeanza mchakato wa kuwasajili wanafunzi wa mwaka wa kwanza. Hapa Chuo Kikuu cha Machakos kimeanzisha mchakato wa kuwasajili wanafunzi wa viwango tofauti wakiwemo wanaojiunga kufanya masomo ya vyeti, shahada na stashahada. Msajili mkuu katika chuo hicho Profesa Ezra Odari Okwema akidokeza kwamba mchakato umeenda vizuri tangu zoezi hilo kuanza. Wanafunzi ambao hawajatuma maombi ya ufadhili wa masomo yao wakitakiwa kulipa asilimia 7 ya karo, ilhali wale ambao wametuma maombi wakisajiliwa bila kuitishwa karo.
They don't have to pay the entire cost of the degree programs their student, I mean their children are joining. They can only pay like 7%. The rest will have to be paid by the government scholarship. Once they apply for government scholarship, we are very hopeful that the government will pay.
Mfumo mpya wa kuwafadhili wanafunzi wa vyuo vikuu umegawanyishwa kulingana na mahitaji ya wanafunzi: walio na mahitaji zaidi, walio na mahitaji ya kadri, wenye mahitaji lakini wanao uwezo, na pia walio na mahitaji kidogo lakini wanao uwezo wa kujifadhili masomo yao. Hapa walio wanyonge zaidi wakipata asilimia 82 ya ufadhili na asilimia 18 ya mikopo, wanyonge kiasi wakipata asilimia 70 ya ufadhili na asilimia 30 ya mikopo.
They'll be able to get 82% scholarship fund and 18% HELB loan. They'll also be able to get 44,000 shillings per year for their upkeep. The only catch is they must be able to apply for the funding every year. After every academic year, the students are expected and required to apply for the funding. Then we have got the second category, the extremely needy student. These students, their fund, they'll get a scholarship of 70% of the fee due and 30% will be HELB.
Wanafunzi walio na mahitaji kidogo watapata ufadhili wa asilimia 53, asilimia 40 ya mikopo na kujilipia asilimia 7 pekee. Kundi la mwisho lenye mahitaji lakini lina uwezo wa kujifadhili masomo yao likipata asilimia 38 ya ufadhili, asilimia 55 ya mikopo na kujilipia asilimia 7 ya karo.
For this, the government will be able to give them 53% scholarship and 40% loan. That means they'll get a total of 93% paid for them. The less needy student will be funded up to 38% scholarship, and then 55% they'll take as loan. The remaining 7% they'll pay from their household sources.
Baadhi ya wazazi walio na watoto katika vyuo vikuu wameonekana kuchanganyikiwa na kutofahamishwa vilivyo kuhusiana na mfumo huo, ila wengine wamesema utakuwa wa manufaa sana kwa wanyonge katika jamii, kwa sababu hapo awali uliwafananisha maskini kwa matajiri, walio wanyonge wakiumia zaidi. Hapa wakielezea gharama ya uchumi hasa wanapotayarisha watoto wao kujiunga na vyuo vikuu.
Wale ambao walifuata hiyo maagizo na already wako na form walikubaliwa wakaadmitiwa waingie. Lakini hapo awali tulikuwa na wasiwasi sana, so kwa hakika tunaamini kwamba iwapo hiyo jambo itaendelea hivyo na kwamba university wataitikia kwamba jinsi ambavyo wamekubali wanafunzi na kwamba wanafunzi wetu watakaa na watasomea jinsi ambavyo tumeagizwa na serikali, na nafikiri kwamba ni jambo nzuri sana.
Fredrick Wambua, Undugu TV.